Harmonize, Tanzania. Innoss'B, Congo.
Ni makofi basi, mnamtaja tu Mtanzania huyo, acheni nongo wanangu, tupigeni makofi kidogo, acheni nongo. Hey, wewe ni nafasi kubwa hiyo bro. Bosi, yani kilichopo labda kwa ufahamu wangu brother, siku zote kitu chochote kilichokuwa na fursa ya kuwa biashara lazima kitumike kuwa biashara.
We.
Yani kitu chochote ambacho unaona kwamba hiki ni kipo kibiashara, basi lazima kiwe biashara kabisa. Harmonize sasa hivi ni sehemu ya biashara. Rick Ross naye yuko sehemu ya biashara. Taifa letu nalo liko sehemu ya biashara vile vile kwenye mataifa makubwa, kwa sababu ina vitu pia ambavyo watu wanavihitaji. Kama hivi vitu viko sehemu ya biashara, kuna sehemu tunalazimika sisi kuangalia mfumo wa kipato. Taifa letu linapiga hatua kisanaa. Kwa hiyo swala la kumtaja Rick Ross Harmonize ni swala ambalo linaniaminisha mimi kwamba kweli dunia yetu sasa imekuwa kijiji, sanaa yetu imefunguka.
Mwamba ameonekana mpaka kwa Rick Ross, sio mchezo.
Kwa sababu bosi, namzungumzia Ross, yeye ametaja wasanii wa bara la Afrika wasiopungua hata kama 6 7.
Wengi sana.
Na ni ameenda sehemu ambazo duniani kwa sababu unapoizungumzia Afrika duniani zinasumbua. Ingawa propaganda zimekuwa nyingi, mara sauti zimeeditiwa, mara sijui wamefanyaje, lakini ndoa Tanzania kujua kwingi kuliko uelewa.
Editing hiyo.
Kujua kwingi kuliko uelewa ndo kawaida. Mimi nasikia tu mpaka wengine washikaji zangu wananiuliza hivi ni kweli? Naambia jamani, mimi mwenyewe niko Tanzania na nyinyi najuaje? Lakini
Aliyezungumza ni Rick Ross mwenyewe.
Ross is the boss. Lakini watu wananifuata mimi Kibega eti kweli, Kibega eti kweli. Sasa jamani mimi najuaje na mimi niko Tanzania hapa hapa? Tumuulizeni mwenyewe Makonde, lakini sauti inasikika. Yaani ukweli kwamba mziki wetu umekua. Mziki wetu umekua, bara la Afrika linatuangalia na bara huko mabarani Ulaya nako wanaiangalia Afrika kwa kila kitu. Ukweli uko hivyo. Hata soko la mziki ambalo wanalitegemea sasa hivi asilimia kubwa huko ni Afrika. Na Afrika sasa hivi ndio jalala la biashara zote. Kwa hiyo kitu chochote kinachohitajika kule kifanye vizuri, lazima watengeneze shirika baina ya kule na Afrika. Kwa hiyo unachokiangalia wewe, wale wenye mabara makubwa wamekuonaje wewe mpaka wamekuja kukushirikisha kitu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mpaka wamekuona wewe wamekushirikisha kitu, wewe inabidi ujijue kabisa kwamba mimi nimekuwa mpaka watu wameamua kunishirikisha. Kwa hiyo wakati wanakushirikisha wewe wana makusudio yao, tufanye nini ili tufikie sehemu. Sasa unachokiangalia wewe, wewe angalia tu umeshirikishwa kwa ukubwa gani ulio nao. Kwa hiyo Harmonize kama ameweza kutajwa na Rick Ross, Harmonize ni msanii mkubwa. Si tuko sawa hapo?
Giant wa Bongo.
Ana uwezekano wa kufanya biashara yoyote huko aliko akina Rick Ross. Kwa hiyo Harmonize kama ameamua kutajwa na Rick Ross ameamua yeye kumtaja, katika kutajwa ameamua kufanya nao jambo, kesho na kesho kutwa usishangae, kwa sababu ameshakuwa ni mtu mkubwa. Yaani ni msanii mkubwa na taifa lake ni kubwa, ila sasa hivi tuko kwenye mazingira ya kutengeneza biashara. Unajua sasa hivi hata serikali yetu inatutengenezea mazingira mazuri ya sanaa kwa ajili ya kutulipa zaidi. Kwa hiyo hata hili pia nadhani ni zuri zaidi, kwa sababu wanatengeneza pia wigo mpana baina ya taifa na taifa kuendelea kufanya kitu kizuri. Mimi nimependa kwa namna moja ama nyingine.
Nime appreciate kabisa.
Yaani nimependa kwa sababu hata ukiniambia wamemchukua kwa sababu ya biashara fulani, sawa, bado ungekuwa mdogo asingekuchukua, asingetajwa.
Asingetajwa.
Kwa hiyo hata ukiniambia wamemtaja tu kwa ajili ya biashara, wamemtaja tu watangaze nini, sijui watangaze nini, ungekuwa ng'ombe ng'ombe tu usingetajwa. Kwa hiyo heshima yako pale ulipofikia, umefikia pakubwa, ndio maana umetajwa.
Marioo hajasikika, Mbosso hajasikika, Zuchu hajasikika, Rayvanny Chui hajasikika.
Umetajwa.
Unadhani wanajisikiaje ambao hawajatajwa wasanii kutoka Tanzania?
Lazima waumie.
Wameumia hawa.
Hapa lazima waumie, ingawa vitu vingine vinaonekana kwamba vinatengenezwa kiki kwa ajili ya kuwaumiza watu na nini na nini, lakini usiumie sehemu ambayo unaiweza. Sehemu unayoiweza isikuumize, ifanye. Ndio ilivyo. Ukiona unaumia hiyo sehemu huiwezi. Kwa hiyo kama sehemu unaiweza, huwezi kuumia. Kwa hiyo hawa kama ile sehemu hawaiwezi wanaumia. Ila kama wana uwezo na wao wa kufika wakatajwa na Rick Ross na nini na nini, hata kwa kumpigia simu bwana Rose, mimi ni post hata Insta story, basi hawezi kuumia kwa sababu si wana uwezo. Kawaida yani.
Watakuwa wanajiuliza, ina maana Rick Ross hajatuona na sisi jamani? Kazi zetu hazifiki huko jamani, kazi zetu hani.
Rick Ross haijui kweli?
Movement. Siku zote harakati zako ndo zinakupeleka sehemu ya kufanya wewe ukutane na watu wengi, ufanye mambo makubwa, uelewe, usielewe. Yaani kila kitu kinafanyika wewe katika harakati zako na ukutana nao na mazingira ambayo uko nao. Sasa mshikaji harakati zake ndo zile nilizokuonyesha kwamba nilizokuambia bwana anapambania anachokiamini.
Mzee wa Single Again.
Kwani huyu Rosesi ameshafanyaga kazi na wasanii baadhi hapa kwetu akiwepo pamoja na nani Mr. Kitolondo. Lakini kwa nini amekuja amemtaja Harmonize? Na maana tayari ameona kitu kinachoendelea huko aliko. Tunaangalia kitu kinachoendelea huko aliko.
Sawa. Rick Ross amemtaja Harmonize baada ya Harmonize kufanya hii collab na rapa Bob Shmurda, rapa ambaye ana magoma mengi, ngoma yake ya kwanza na views milioni 800.
Inawezekana ikawa amekubali ngoma, sio kukubali kwa sababu amefanya collab na mtu fulani. Inawezekana ikawa amekubali ngoma.
Ndio maana akamtaja Harmonize from Tanzania.
Ya, ndio maana pale nikasema kuna umuhimu wa kusikiliza ngoma, kwa maana unaanza kuisikiliza ngoma tena na unapata kitu kingine kuonekana kwamba huyu amekubali mtu, amekubali na ngoma. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa Harmonize ndo anampeleka mbele zaidi huyo mtu, ingawa nyinyi mnaamini kwamba yeye ndo anampeleka mbele Harmonize. Kumbe inawezekana Harmonize ikawa ndo anampeleka huyo mtu, kwa sababu kila mtu ana upepo wake. Yote yanawezekana. Yeah.
Kwa haya ni mafanikio kwa Harmonize hapa alipofika.
Makubwa sana, ila wasimkunjie, wamwachie tu aendelee, kwa sababu imeshakuwa nafasi yake kwa sasa.
Kuna watu wanakunja hapo eh?
Kila mafanikio huambatana na chuki, chuki siku zote huambatana na mafanikio.
Watu wanaumia tu kwa sababu
Yaani asilimia kubwa sana na sana na sana inaumiza, inaumiza.
Utasikia bwana, haiwezekani dogo wa juzi huyu anatajwa na Rick Ross. Hii hapana, hii sikubaliane kabisa hii.
Lazima waangalie na zama. Sasa wewe unataka dogo awe na miaka 50 ndo aje kutajwa leo na Rick Ross? Sasa hizo zama zake tena.
Wa juzi huyu bwana.
Zama zake ndo hizi. Hizi ndizo zama zake, na ndio maana unamuona ametajwa na Rick Ross. Sasa ulitaka awe wa lini?
Nakumbuka Rick Ross alisha share kipindi fulani ile ngoma ya Single Again ya Harmonize. Alishare clip kwenye Insta story, wakati huo ile clip kukawa kuna sikika Single Again. Hii ni mara ya pili sasa Rick Ross kumappreciate Harmonize.
Yaani kwa mara ya kwanza kwenye Single Again na mpaka sasa hivi, ina maana Rick Ross amepata kitu kuonekana kuamini kwamba huyu mtu habahatishi.
Alishare.
Yaani Rick Ross amepata kitu kuamini kwamba huyu mtu habahatishi. Ndio maana mara ya kwanza alishare kitu fulani, safari ameamua kumtaja kabisa.
Vipi sasa tutegemee kuona jambo kubwa linafanyika kati ya Harmonize na Rick Ross? Jambo kubwa lifanyike hapa, wawili hawa, kubwa na mdogo. Dogo kutoka Chitoholi na Giant kutoka huko mbele, Mandevu mwenyewe kabisa na vimba mle ndani, anaonyesha unyama wake, Konde Boy akiwa ndani pale.
Mashabiki wa Makonde wakitaka hilo jambo, Makonde ni rahisi kulifanya, lakini naona kama Makonde mwenyewe hayuko busy sana kufanya ngoma na ujamaa. Ila hapa ni kuna friendship tu fulani ya kisanaa inaendelea, lakini naona kama Makonde hayuko close sana kwenye collab na Rose. Yaani unajua vitu viko hivyo eh. Wewe unaweza ukajikuta unamtaka Lil Wayne, unamtaka Rick Ross, lakini mwenyewe msanii hawafikiria na future na wasanii wengine kabisa. Unajua yani sio wasanii wengine kabisa, lakini kwa sababu msikivu unasikiliza, unaona kwa nini asingefanya kazi na Chris Brown? Kwa nini asingefanya kazi na Jennifer Lopez? Asingefanya, kumbe mwenzio ana future nyingine na wasanii wengine. Kwa sababu yeye ndo muimbaji, yeye ndo mtunzi, yeye ndo mfanyaji, yeye msikilizaji. Kwa hiyo fikia sehemu, subiri tu akufanyie. Ila ukiwa mshabiki ndipo mfuate zake mtandaoni, mfuate nyumbani kwake, fuata, mwelekeze, bwana da, mimi napenda ungefanya ngoma na mtu fulani. Anaweza akafanya ngoma na Rick Ross kwa mapenzi ya mashabiki. Yeah.
Kwa hiyo ngoma linaweza likatoka hapo kwa mapenzi ya mashabiki wakitamani kuona ngoma.
Yeah, kwa sababu inafikia sehemu pia Harmonize anafanya kwa sababu ya mashabiki zake. Kwa hiyo mashabiki wakimwambia bwana, sisi tunamhitaji huyo mtu, naamini atapambana, atafanya naye ngoma hata kama mwenyewe hakuwa na kumfikiria kufanya naye ngoma.
Au kati ya mwanamuziki anayefanya kolabo za ndani na mwanamuziki anayefanya kolabo za nje, nani mwamba?
Taratibu.
Au sio? Nani mwamba hapo ambaye anaonyesha unyama wake, au sio?
Kuna mtu amefanya collab ndani.
Kuna jamaa akafanya
Kuna mtu amefanya collab nje. Unajua mimi nimelazimika kucheke. Samahani brother, mimi niko kwenye maombolezo, nimefiwa na mwanangu Jofu Master, rest in peace. Mungu ampumzishe, ndio maana nimetia vitu vyeusi. Sasa unaponiambia mtu amefanya collab ya ndani na mtu amefanya collab ya nje, cheka kidogo.
nani mwamba?
Aliyokawa nje amerudi nyumbani sasa, na aliyokawa nyumbani sasa ameenda nje. Hapo watu wamebadilishana. Wamebadilishana. Ila
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.